Isaya, mwalimu wa neno la Mungu, upo ndugu yangu?
Nipo kwema.
Ndugu yangu umekaa kimya, nikasema umeenda kuhudhuria kuapishwa kwa Makonda nini?
Hapana, bado hatujatangaziwa ratiba.
Hivi ameteuliwa peke yake au wako na wengine?
Wako na wengine pia, lakini sasa Makonda, si unajua we mwenyewe ulisema ni kiungo mchezaji, muweke nafasi yoyote anacheza.
Sasa maana nasikia tu Makonda peke yake. Ameteuliwa peke yake au wako na wengine mwalimu?
Takuwa wako na wengine pia.
Sasa mbona wengine hatuwasikii? Hao wao sio viongozi?
Ni viongozi lakini ndivyo hivyo.
Ndivyo ilivyo, kuamini ni kuamini, kuamini nini, kuamini ni kuamini.
Mm. Mhm.
Basi inakuwa kuamini kuamini.
Yes.
Mwalimu wa neno la Mungu, nipo hapa mimi Mpoki Buya Kamina Mwandagasha ndani ya ukuu wa Mwafrika huu, ndani ya MBM Channel, ukombozi wa mtu mweusi, ukombozi wa kifikra na fikra za Mwafrika, kutoa taarifa na maarifa ili kuepuka basi kuishi maisha yale ambayo ni maisha michongo michongo au maisha ya kuungaunga au maisha yasiyoeleweka duniani.
Mm.
Mwalimu wa neno la Mungu, nakupa chache za duniani zinazoendelea huko dunia, huko ulimwenguni. Kubwa kuliko ya kwanza ni upande wa Marekani, tunazungumzia upande wa kina Joe Biden ama Sleeping Biden, kiongozi huyu ambaye ana wasiwasi kama ataweza kutetea nafasi yake ya kuwa rais tena kwa awamu nyingine ya pili.
Mhm.
Kwanza umri umeenda, pia vile vile ana tabia ya kusahau sahau, lakini pia vile vile amewekewa chuma mwilini, anatembea yani bado afya yake ni ya mdololo ama afya yake ni ya mgogoro kidogo, lakini hata hivyo unajua ni watu wa kulazimisha wale watu. Hata hivyo uchumi wa nchi hiyo tangu imejichanganya imeingia vibaya, maana Marekani imejichanganya kuingia ugomvi katika ugomvi na Vladimir Putin imesababisha uchumi wa Marekani pia kuyumba, mabenki kufungwa na wananchi walishaanza kuichukia serikali yao, maisha magumu kwa kila binadamu, yani mfumo wa kibabe na maisha magumu kwa mwanadamu.
Mm.
Huo ni upande wa Joe Biden ambaye pia utakumbuka waziri wake wa ulinzi, namzungumzia nani yule, anaitwa nani yule, Lloyd Austin, alisema wazi kabisa kwamba hawatakubali na hawahawezi kukuruhusu kwamba eti Vladimir Putin ashinde vita.
Mm.
Taarifa hizo umezisikia, lakini pia vile vile upande wa Urusi wamesema wao ni mbele mbele yao, kwa maana kwamba nyuma mwiko walishalianzisha, basi utalimaliza. Lengo kubwa ni kukomesha na kumaliza uhasama uliopo kati ya Ukraine, kati ya Magharibi na Urusi. Basi mwendo ni mdogo mdogo, mwendo ni mdundo. Vladimir Putin ameenda kunyoosha rula kama kawaida, lakini vile vile wanaoumia basi ni kina mama na watoto. Mwalimu wa neno la Mungu, nikupeleke pia upande wa Afrika Magharibi kule, tushazungumza sana kuhusu Ibrahim Traore, Mwenyezi Mungu amsaidie, wakina Tichani huko na kina Assimi Goita, lakini pia tushazungumza sana kuhusu kiongozi kijana mdogo kabisa huyu wa hapa sana, kwa nani anaitwa Faye.
Mm. Mhm.
Faye huyu ambaye wengi wana matumaini makubwa, ila wasiwasi wangu kwamba mimi wa demokrasia wasiwaamini sana, lakini hata hivyo tuendelee kumwombea Mwenyezi Mungu huyu nani Faye mwenye miaka 44 akapata basi kuongoza taifa hilo, kuwasaidia kuwatumikia wa Afrika na sio kuwatumikia wa Faransa, kama alivyosema mwenyewe kwamba Afrika ni ya Waafrika. Afrika Mfaransa anatakiwa akae pembeni, yani Afrika ni ya Afrika, Mfaransa anatakiwa akae pembeni. Mwalimu, kauli hiyo pia ni nzito kidogo, sio viongozi wote wanaweza kuzungumza hivyo. Sijawahi kusikia mimi kiongozi wangu anazungumza hivyo.
Mhm.
Tangu nimeanza kufahamu, tangu nimeishi, nimewakuta viongozi wanne mpaka sasa kama sikosei, karibia wote tu, wanne.
Mm. Mhm.
Sijawahi kusikia kiongozi hata mmoja ambaye amezungumza hayo, kukemea, yani ile kukemea tu, mwalimu wa neno la Mungu.
Mm.
Achana mengine, yani ile tu kukemea ile. Sijawahi kusikia viongozi wangu wakitamka hapa karibu, kukemea tu ile.
Mhm.
Sijawahi kusikia, lakini tuliwahi kumsikia Patrice Lumumba na miaka hiyo akina Nyerere, na akina Haile Selassie kipindi, lakini sasa hivi tunaona hawa viongozi wa Afrika Magharibi wanamkemea Mfaransa kama mtoto wao mdogo.
Mm.
Mwalimu, nini kimetokea hapo katikati? Au ni kwamba mtu mzima asipojiheshimu hamna atakayemheshimu?
Mm.
Au heshima ndio inatafutwa kwa nguvu? Sababu sio kawaida kiongozi kumkemea Mfaransa Makilembe, sio kitu kidogo.
Mhm.
Uogopi kufa Makilembe.
Mhm.
Uogopi kufa, unakemea bosi wako, uogopi kufa. Kwa wale wakubwa, mtandao mkubwa, wana intelijensia kubwa.
Mm.
Afrika hii wameweka mkononi kwa miaka zaidi ya 157.
Mhm.
Uogopi kufa, unamkemea, lakini pia tumpe sifa zake. Kufanya hivyo tu ni kuamsha pia morali ya watu wengine. Ndio maana commentator wakina Dr. Ali Khan amezungumza ya kwake kwamba lazima Africa must wake up. Anapenda sana kusisitiza kwamba Africa we must wake up, lakini pia vile vile Unasahau pia kama kina Patrice Oloch Otieno Lumumba hapo Kenya amemtakia kila la heri pia kiongozi mpya, kwamba lazima pia Afrika iamke isimame pia, hata kama tunapiga hatua za kinyonga, lakini lazima pia Afrika isimame.
Mm.
Kwa hiyo mwalimu wa neno la Mungu, ndugu yako yule Benjamin Netanyahu ama wengi wanamuita Benjamin Netapaka kutoka taifa la Mungu. Maana kuna taifa la Mungu alafu kuna chama cha Mungu.
Mm.
Chama cha Mungu kipo ambayo ni Hezbollah, kuna taifa la Mungu pia lipo ambalo ndio Israeli. Wakristo ulimwenguni kote, Mwakilembe, mnakuwa mko busy sana kuombea Israeli, ndio maana wanashinda. Lakini huenda maombeo yanafanya kazi. Sasa hoja yangu kubwa ni kwamba Benjamin Netanyahu, waziri mkuu wa Israeli, amefanya upasuaji, alikuwa anaumwa ngiri.
Mm.
Unafahamu ugonjwa wa ngiri mwalimu? Ugonjwa wa ngiri unafahamu?
Mm. Mhm. Nafahamu.
Unafahamu?
Mm.
Basi nani huyu Benjamin Netanyahu basi alikuwa anaumwa ugonjwa wa ngiri, ameshafanya upasuaji mpaka sasa wanasema anaendelea vizuri, lakini mwendo ni mdundo, kipigo kipo pale pale. Pia vile vile mwalimu neno la Mungu, taarifa zingine ni kwamba kiongozi mkubwa wa taifa la Irani
Mhm.
kutoka kwenye jeshi lile la Al-Quds, wale walinzi wa Irani wale, jeshi ambalo lilikuwa linaongozwa na Qasim Soleimani aliyepigwa na kombora na Marekani miaka miwili iliyopita 2021 na 21 22.
Mm. Mm. Mhm.
Sasa kiongozi mwingine kwenye kitengo kile kile naye amepigwa kombora hivyo hivyo.
Mm.
Huyo ni kazi ya taifa la Mungu ambaye ni Mwisraeli, amepiga kombora, amemuua kiongozi Mwakilembe wa Quds, wa jeshi hilo la mapinduzi la Irani, kiongozi wao ameuawa.
Mm.
Wayahudi hawa wa michongo michongo au wa kuungaunga wameshambulia ubalozi mdogo huko Damascus, kama sikosei, nchini Syria na kuua watu watano, lakini maafisa wa ngazi za juu wa Irani wameuawa au wamefariki kwa Kiswahili ambacho sio fasaha.
Mm. Mhm.
Taarifa hizi zimeishtua ulimwengu kidogo, na hatujajua sasa huyu Myahudi anatafuta nini. Myahudi Mwakilembe anatafuta nini? Myahudi huyu Myahudi anajiamini nini?
Mhm.
Nani huyu Myahudi anajiamini au Mwakilembe ile taifa la Mungu ni au Mwakilembe lile taifa la Mungu bana sasa ha?
Ah, ehe.
Maana sasa sielewi, unaua mpaka viongozi wa wenzako, viongozi wa ngazi za juu wa wenzako unawaua.
Sasa wengine
Unaua viongozi wa wenzako wa ngazi za juu Mwakilembe. Sasa ule ni taifa la Mungu. Au maombi yenu nyie Wakristo wameshafika kwa Mwenyezi Mungu.
amefika, ndo maana adui.
Au Waarabu wameshindwa na wenyewe pia kusimama wenyewe. Wamemwachia Irani, mbona sasa? Na Myahudi anakulenga wewe ambaye una kihehehe. Ndio anakulenga wewe.
Aha. Aha.
Sasa yaani Myahudi anadili na wale wote ambao wanadili na yeye.
Mm.
Basi ameua viongozi hao. Na juzi tu hapa kama sijaendelea, Mwakilembe aliua pia kiongozi wa Hezbollah, aliuawa kiongozi wa Hezbollah huko huko Lebanon juzi hapa, kiongozi wa Hezbollah.
Mm. Mm.
Na hawezi kuacha kuwa viongozi huyu bwana. Na dunia ipo kimya, mataifa Umoja wa Kiarabu yapo kimya, Umoja wa Mataifa umefanya unavyofanya, imeshindikana.
Mm.
Sasa utafanyaje?
Mm.
Sasa hii ndio taifa. Lakini serikali ya Irani, Wahajemi hawa wabishi wagumu waliobakia Mashariki ya Kati, maana wengine wote waliobakia ni walaini, wengine wote waliobaki ni walaini.
Mhm. Mhm.
Wabishi hawa Irani ambao ni wagumu waliobakia Mashariki ya Kati wamesema kwamba watalipa kisasi muda wowote na saa, watalipa kisasi.
Mm.
Sasa tujui watalipa kisasi kwa kushambulia Israeli, maana kamanda wao ameuawa sasa Mwakilembe.
Mm.
Irani asipofanya namna itakuwa ni balaa Mwakilembe, au itakuwa sasa?
Mhm. Mhm.
Sasa utakuwa kila siku wewe yani Zena uwaka tu makamanda afu Irani atafanya ataweza kulipa kisasi kweli Mwakilembe?
Mhm. Sijui, ngoja muda utaongea, kwa sababu muda ni hakimu mzuri.
Muda utatuambia.
Muda utatuambia.
Hakika imekuwa ni muda mrefu sana na huwa viongozi wa wenzake, na
Ndo hapo sasa.
sasa utakuwaje Mwakilembe? Waarabu ndio kila mtu anafuata la kwake, wameshindwa kuungana dhidi ya Myahudi, wamekuwa ni wanafiki, wanalinda maslahi yao. Tutaharibu mahusiano yetu na Marekani.
Mm.
Usiingie hapo, utaharibu mahusiano yako na Marekani. Acha kabisa hayo mambo ya kuhusu wewe.
Mm.
Utaharibu mahusiano yako na Marekani. Usiingie kabisa, usiingie. Acha, acha, acha. Bwana tumsaidie bwana Irani yuko peke. Acha, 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 acheni. Utaharibu mahusiano yako na Marekani wewe mtoto.
Mm.
Basi wanakaa nyuma, mwisho wa siku Israeli anafanya vile, anafanya vile anavyofanya na kuendeleza ushetani. Waandishi wa habari wameuawa pia Mwakilembe.
Mm.
Sio.
Na nani wale so waandishi wa nani wale? Waandishi ambao mko wanakufa kila siku. Nani wale wanaitwa shirika la misaada.
Mm.
Maafisa wake wamekufa karibia si watano.
Mhm.
Israeli imepiga kombora huko.
Du.
Yaani mambo ni mengi Mwakilembe, muda ni mchache. Kwa hiyo mambo ni kama hivyo alivyo.
Kweli.
Mwalimu wa neno la Mungu Isa Benson Mwakilembe. Dunia hii haitoki kutushangaza na haitaacha kutushangaza kwa sababu watu wamekengeuka, watu hawamwogopi Mwenyezi Mungu, watu wamepoteza mwelekeo.
No.
Mwisho wa siku wameona njia pekee wao basi ni kupasuana na kumalizana.
Mm.
Katika utisho huo, hayo ndio yangu mimi ambayo nimeyatoa hapo Mashariki ya Kati. Sitaki kuongea sana, sije nikawakera watu. Lakini taarifa ni hizo ambazo nimekupa kwamba Israeli pia umeona hospitali ya Al-Shifa.
Alishifa naona ilivyofanywa. Mm.
Hivi Malele ni hospitali au ilikuwa ni kambi ya Hamas?
Eh, hebu tuachane nayo hayo.
Ile ni hospitali au ilikuwa ni kambi?
Wao wamedai ilikuwa ni kambi ya hao wazee wa Gaza,
Sasa mbona sasa wamepiga hivyo jamani Mwakilembe?
ndicho walichodai, lakini sasa na wamesema kuwa hiyo kuokoa nini, kuokoa mateka hiyo ni second plan, lakini plan ya kwanza kabisa ni kuwamaliza hao. Kwa hiyo it means kuwa hata hao mateka wao pia na wao wakifia huko ndani hakuna shida, kwa sababu hiyo operation watakuwa wameikamilisha. Ah, tuachane na hayo ndugu yangu.
Mwalimu ameapishwa au bado hajaapishwa?
Bado bado.
Hivi katolewa mwenyewe au wako wengine?
Sasa hayo maswali ndugu yangu, hebu ingia kwenye tovuti ya nini utapata.
Wapi niingie?
Si huko kwenye mitandao. Maana naona
Anaapishwa leo, anaapishwa kesho, ni kesho.
we tulia hapo, tulia hapo, maana unataka sana, una hamu sana ya kuona akiapishwa eh?
Mbona sasa hivi umechelewa kumwapisha mwalimu? Kuna tatizo?
Ah, hamna shida, kuna shida gani kwani?
Hamna shida.
Hamna shida.
Umwapishe bwana.
Eh, ah,
Umwapishe haraka haraka sana, wamwapishe bwana.
tuna hamu naye.
Haya Mwakilembe, mimi basi huku nipo.
Sawa.
Kama sipo lakini ndio hivyo tena, kama nilivyokuambia tupo huko tulikotoka.
Mm,
Jamani jamani, kama mbinguni. Ila cha ajabu sana amanio iko mbinguni peke yake mwalimu.
mm.
Maeneo mengine amanio hakuna. Sana sana na uchungu sana hapo Kongo. Kongo kuna rais mwalimu. Kongo kuna rais Kongo.
Kongo.
Rais yupo Kongo?
Kwa hiyo yule Felix Tshisekedi ni mchoma mishikaki.
Huyo ni rais wa Kongo.
Haya bwana, asante sana.
Nashukuru ndugu yangu.
Ah, huku mvua inanyesha mawimbi na mimi nimeanza sikupati vizuri.
Simu inakatika katika.
Mvua inanyesha, hali ya hewa sio nzuri sana.
Haya basi nitakupigia baadaye.
Ah.